Ni muhimu kufanya maombi ya usiku. Jitahidi usilale bila kuomba. Maombi ya usiku yataimarisha hatua zako na mahusiano yako wewe na Mungu. Kuna mtu unasema napata mandoto mabaya. Kuna mtu unasema kwamba ninapitia vitisho vya usiku. Ni kwa sababu hujakubali kuomba. Unapoomba unajihakikishia ulinzi wa nguvu za Mungu katika usiku wako. Jitahidi usikubali kulala bila kuomba. Maombi ni dawa. Maombi ni msaada wako. Maombi ni ulinzi wako. Usiku unahitaji kuamliwa, unahitaji uamuru, unataka uwaje. Kama hujausemea usiku wako chochote, jua kwamba shetani atausemea chochote. Shetani anajitahidi kwa namna zote kukutana na mwili wako ili kuupa uchovu na uzito. Unaweza kuwa ni mtu mzuri unapokuwa kanisani, unaweza kuomba, lakini ukiwa kwenye mazingira peke yako huwezi kuomba mwenyewe. Na mwingine unanisikia, uliwahi kuwa na nguvu kubwa za maombi, sasa hivi umepoa, umerudi moja. Ninakuombea baada ya maombi haya ukainuke sasa. Baada ya maombi haya nguvu ya Mungu ya kiroho ya kimaombi ikarejee. Jitahidi. Maombi ni vita, maombi ni mapambano. Yaani kama hujaamua kupambana vita, jua kwamba shetani atachezea maisha yako. Kama hujajua kwamba unahitaji kupambana ili uweze kuvuka, hauwezi kuona matokeo katika maisha yako. Kuna watu huwa wanawaambia kwamba ninyi bila kuomba hakuna kitu kinafunguka. Na wengine Mungu amewainua muweze kuiombea familia, muweze kuombea taifa, muweze kuombea ukoo. Unapoomba wewe ndio unafanya wengine wafunguliwe. Unapoomba wewe ndio unafanya amani ipatikane. Usikubali kulala bila kuomba. Na Mungu anapokupa neema zaidi, amka usiku wa manane, omba, kesha na maombi. Mwambie Mungu ninakualika. Yaani maisha yako yote yafanye kuwa maombi, maisha yako yote yafanye kuwa ibada. Itakusaidia. Shetani hawezi kupata nafasi, na hata kama akipata nafasi utakuwa na nguvu ya kiroho ya kumshinda. Maombi yanatusaidia kuinua imani zetu. Maombi yanatusaidia kumkaribia Mungu. Maombi yanatusaidia kumwelewa Mungu. Maombi yanatusaidia kuwa na hofu ya Mungu katika kutenda dhambi. Unapopenda kufanya maombi mara kwa mara, ukiwa mtu unayetenda dhambi, yale maombi yanakuhukumu. Yale maombi au ile ibada inakuhukumu. Usiruhusu simu yako ikatawaliwa na vitu vya ajabu. Usiruhusu simu yako ikatawaliwa na vitu vya dunia. Mpatie Mungu nafasi. Mkaribie Mungu, msogelee Mungu. Mwambie Mungu, nakupa nafasi, nataka nikusogelee wewe, nikujue zaidi ya fahamu zangu, nikuelewe. Alafu baada ya hapo mruhusu Roho Mtakatifu. Baadhi ya watu mnasema tunataka tumuone Mungu, lakini hamumpi Mungu nafasi. Mungu ili aonekane kwako lazima umpe muda, umpe nafasi. Mpe nafasi Roho Mtakatifu. Mwambie Roho wa Mungu, niko tayari unihudumie. Sema na mimi, sema na maisha yangu, zungumza na mimi, niko tayari, niko nakusikia, nataka nikuelewe zaidi, nataka nikujue zaidi, nisaidie kwa Roho wako Mtakatifu. Utakuta Roho anaanza kusema na wewe, anaanza kuzungumza na wewe, na unaweza kuomba zaidi ya vile ambavyo unafikiria. Basi tuingie kwenye maombi sasa. Baba, katika jina la Yesu nalikamata anga la usiku wa manane huu. Baba, ninaomba kibali kwa ajili ya mtu huyu mwingine ndo anaingia kulala wakati huu. Naomba Bwana umtangulie katika usiku wake. Naomba Bwana umtendee mema. Naachilia wingu la usiku, naachilia kibali cha usiku. Kila giza kwenye maisha ya mtu huyu naliondoa, kila hofu ya usiku naiondoa. Naachilia damu yako Kristo Yesu iwe pamoja naye. Baba, nafungua anga la usiku, nafungua wepesi wa usiku. Kila mkuu wa anga anayetumia anga hili kuleta uharibifu, na amuru ashindwe kwa jina la Yesu. Kila mipango ya shetani ambayo inanukaga usiku, na amuru ishindwe kwa jina la Yesu. Mungu akulinde, akutunze pamoja na familia yako, pamoja na watu wako wa karibu. Endelea kuomba pamoja na wewe, ukamate usiku wako, uambie usiku wako, amuru, amuru usiku wako unataka uwaje. Amuru usiku wako, uambie usiku wako, amuru, amuru, command, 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 uambie usiku wako, tabiria usiku wako, uambie usiku wako unataka uwaje. Mwambie Mungu, ninakualika, naalika damu yako Kristo itawale, itawale. Oh yes, nasikia neema ya Bwana. Kila nguvu ya giza na amuru ipigwe. Uchawi, uganga, madhabahu za giza, roho za kupitishwa kwenye mapito ya ndoto mbaya, na amuru vikuachie. Vikwazo vya usiku, hofu za usiku, ndoto za giza za usiku, toka, toka kwa jina la Yesu. Mandoto mabaya, roho za wachawi, majinamizi, mashambulizi ya chale, mashambulizi ya kuoteshwa unanyolewa nywele, mashambulizi ya kuoteshwa mandoto mabaya, majinamizi na majini mahaba, na yakataa na kuwekea ulinzi kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu iwe juu yako, mkono wa Bwana ukutunze, nuru ya Bwana ikufungulie, ukaone wepesi wa usiku, ukaone kibali cha usiku, ukaone nuru ya usiku. Mahali ulipokuwa uwezi ukaweze tena. Mungu akuponye kama unaumwa katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kama kuna mahali unaumwa, damu ya Yesu ikuponye. Kulikuwa kuna mahali ulikata tamaa, imani yako inuke tena. Na achilia kibali chako, na achilia neema yako, na achilia ulinzi wa kimungu kwenye biashara zako, kwenye uchumi wako, malengo yako, familia yako, ndugu zako ambao wako mbali na wewe, na waombea na kuwatamia kwa maombi. Mungu akutane nao, Mungu awalinde. Ewe uliyekata tamaa, inuka tena. Ewe uliyechoka, inuka tena. Damu ya Yesu iwe juu yako, mkono wa Bwana ukuinue, mkono wa Bwana ukutetee, ulinzi wa kimungu uambatane pamoja nawe. Roho ya hofu, woga na majinamizi, kurudishwa nyuma, vitisho, toka, toka vitisho vya usiku.
Mawazo mabaya usiku, na kamata anga lako, na mpiga yule adui anayeshindana na wewe, napiga wale wanaokuja kwa njia ya uchawi, wanaotuma ndege, wanaotuma wanyama, wanaotuma wadudu, naamuru wadudu wakamatwe, hao ndege wapigwe katika jina la Yesu. Kaone madhiriko yote anayecheza na nyumba yako, kuta zako, naamuru moto kwa jina la Yesu. Naombea kitanda chako, mahali hapo ni mahali unapopumzika, naamuru kitanda hicho kikatumike kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kila nguvu ya giza inayokujaga kugusa kitanda ikakute moto, kugusa kona za milango ikakute moto. Pokea ulinzi kwa damu ya Yesu, pokea ufungulivu. Endelea kuombea mahitaji yako mengine ambayo unasema Mungu ninaomba unisikie. Mwambie Mungu usiku wa leo, mwambie Mungu ninaomba kutana na mahitaji haya, naomba Mungu nisikie, naomba Mungu kutana na mimi, naomba useme na maisha yangu, useme na haja ya moyo wangu, unijibu Bwana, usinipite. Nguvu ya Mungu iko mahali hapo, uwepo wa Mungu uko mahali hapo. Utaenda kuona nguvu, utaenda kuona amani, utaenda kuona ulinzi. Ukilala utalala usingizi mzuri kama mtoto mchanga. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema sawa na haja ya moyo wako. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Unaweza kurudia tena maombi haya ili yakutie nguvu katika kuendelea kuomba. Wewe ambao unasikia ndani ya moyo wako amani, kujiambatanisha na sadaka yako ya ibada ya maombi nyumbani mwako, au kasapoti injili kwa namna ambayo Mungu amekupa neema, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Na wewe ambao unatamani kunifuata moja kwa moja kwa njia ya mtandao wa kijamii, basi unaweza ukaingia YouTube ukaandika Maombi ni Dawa, TikTok ukaandika Maombi ni Dawa, lakini nimekuwekea namba ya WhatsApp ya kwa sanami moja kwa moja. Karibu kwa namba hiyo iliyoandikwa WhatsApp. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema, uwe na usiku mzuri na uwe na wakati mzuri. Amen.